Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameiagiza Wizara ya Fedha na Mipango kuanzia siku ya kesho ya Novemba 2 kuhakikisha inatoa kiasi cha shilingi bilioni 40 kwa ajili ya kumalizia kulipa madeni ya wakulima wa zao la korosho. Rais Magufuli ametoa maagizo hayo leo Novemba mosi 2019 Ikulu ya jijini Dar es Salaam alipokutana na viongozi wa wizara, mikoa, wilaya na taasisi za serikali ambazo zinahusika katika uzalishaji na mauzo ya zao la korosho na kuagiza viongozi hao kuhakikisha fedha hizo zinawafikia wakulima wanaostahili kupata malipo hayo na si vinginevyo. Mbali na hayo, Rais Magufuli amesema amesikitishwa kuona viongozi wa wizara na mikoa na wilaya hawajachukua hatua madhubuti dhidi ya watu wanaowaibia wakulima hadi alipoamua kumtuma naibu mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo, ambapo wamebaini uwepo wa wizi wa shilingi bilioni 1.23 na kufanikisha kurejeshwa kwa shilingi milioni 375 katika mkoa wa Lindi pekee.